Nam, tunawasalimuni popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, matumaini yetu mko salama salimini, na tunawakaribisheni kusikiliza awamu hii ya matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa makawaida, kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika maeneo yake ya mashariki ambako hali ya usalama inazidi kuwa tete. Na tutakwenda kuanzia huko mkoani Kivu Kaskazini ambako katika wilaya ya Lubero vikosi vya M23 na wanajeshi wa Rwanda Defense Force RDF vinaendelea na kujiondoa kwao kutoka kwenye miji kadhaa muhimu ya kimkakati. Vikosi vya M23 RDF viliondoka katika kijiji cha Kipese usiku wa Jumatatu hadi Jumanne yani usiku wa Lendi na Mardi kabla ya kujiondoa kutoka mji wa Lunyasenge, Bukunono, Musia na Katondi hiyo jana Jumatano ama Mercredi tarehe 25 Machi mwaka 2026. Ushuhuda wa wakazi unaeleza kuwa kuondoka huko kulikuwa kwa haraka kukiambatana na kuchoma moto kwenye ngome zilizokuwa zikishikiliwa na waasi hao na huku wakilazimisha raia kubeba mizigo yao ikiwemo silaha na chakula. Kwenye maeneo ya mwakao walichukua vijana kadhaa kwa kuwalazimisha kubeba mizigo yao kabla ya kuondoka, waliwasha moto kwenye makazi yao. Tunahisi hatimaye kupumua kwa kuondoka kwa utawala huu, Mungu asifiwe, alisikika akisema mkazi mmoja wa kijijini Katondi. Na pia asubuhi ya hiyo hiyo jana tarehe 25 Machi mwaka huu, vyanzo vingi vya raia na wakazi wa maeneo husika walianza kuripoti kuwa vikosi vya M23 RDF pia vilianza kuondoka katika maeneo ya Kitsombiro. Wakati huo huo, baadhi ya wakazi waliokuwa wakishirikiana na waasi hao pia walianza kutoroka, kukimbia, kuhofia kulipizwa visasi. Wananchi wanajaribu taratibu taratibu kurejea katika shughuli zao za kila siku katika maeneo yaliyoachwa huru. Hata hivyo, tofauti na taarifa zilizozunguka, mji wa Mpeti bado unashikiliwa na vikosi vya M23 na RDF vikithibitishwa na vyanzo vilivyoko kwenye eneo hilo. Na baada ya kujiondoa kwa waasi wa M23 RDF, kikundi cha wapiganaji cha wazalendo kinachoitwa Bana Balamuka kiliweza kuwasili na kuchukua hatua za usalama, huku wananchi wamelipokea kwa furaha na faraja kurejea huko kwa wazalendo, kukionyesha hatua muhimu katika kurekebisha hali ya usalama na kuruhusu shughuli za kila siku kuanza tena. Ingawa kujiondoa kwa M23 RDF kunaashiria mabadiliko katika baadhi ya maeneo ya Lubero, lakini haijulikani ni wapi vikosi hivi vinaelekea na jinsi hatima ya wote kwa ujumla itakavyokuwa bado haijulikani. Mamlaka za Kongo na hata waasi wenyewe bado wanashikilia ukimya, huku wananchi wakifuatilia kwa makini maendeleo yanayoendelea. Hali hii inaonyesha ugumu wa kuendelea kwa usalama katika Kivu Kaskazini, kati ya kujiondoa kwa kimkakati kwa waasi, kushikilia sehemu za maeneo fulani na juhudi za kurekebisha usalama na utulivu katika mji ama miji iliyokumbwa na mzozo. Na tukielekea katika upande wa ushirikiano wa kijeshi kati ya Uganda na Kongo kufuatia operesheni moja inayolenga kudhoofisha kundi la ADF katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hiyo jana Jumatano tarehe 25 Machi mwaka huu, katika tamko lililotolewa hadharani kwenye akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa X ama Twitter ya zamani, Muhoozi Kainerugaba, afisa wa juu wa kijeshi wa Uganda na mwana wa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, ametangaza kuwa majeshi ya Uganda UPDF yako tayari kujiondoa katika maeneo yao yaliyopo kati ya Lubero na Mahagi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa uratibu na mamlaka za Kongo. Kwa mujibu wa tamko hilo, hatua hii inalenga kuchangia katika kuimarisha amani ya kudumu kati ya Uganda na DRC, huku akisisitiza uhusiano wa kindugu kati ya wananchi wa nchi hizo mbili. Hata hivyo, ameeleza kuwa bado kuna masuala ya kiusalama yanayohitaji kushughulikiwa katika mkoa wa Ituri bila kutoa maelezo ya kina kuhusu changamoto hizo.
Aidha, Muhoozi Kainerugaba amebainisha kuwa kuondoka kwa wanajeshi wa Uganda katika eneo la Lubero kunaweza kufanyika katika siku chache zijazo, lakini akalihusisha na sharti la kisiasa likiwemo uwezekano wa mabadiliko katika uongozi wa utawala wa mkoa wa Ituri. Katika muktadha wa kidiplomasia ama konteksti ya kidiplomasia na binafsi pia ameonyesha heshima kwa rais wa DRC Felix Tshisekedi akimuita kaka mkubwa na kueleza kuwa anamheshimu kwa kiwango cha juu. Kauli hii inatolewa katika mazingira ya kikanda yenye changamoto za kiusalama zinazoendelea mashariki mwa DRC ambapo uwepo wa majeshi ya kigeni na operesheni za pamoja bado zinaibua mijadala na maswali kuhusu mwelekeo wake pamoja na athari zake za kisiasa. Tukijielekeza huko mkoani Kivu Kusini, kuna ripoti inayodai kuwa mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC yanayoungwa mkono na wapiganaji wa Zalendo dhidi ya makundi ya wahasi kama Ngumino Twirwaneho Red Tabara yanayoungwa mkono na wahasi wa M23 RDF unaendelea kusababisha wimbi kubwa la wakimbizi katika milima ya Fizi. Kulingana na ripoti ya kibinadamu iliyotolewa Februari na Mercy Corps, takriban kaya ama menage zipatazo 15,200 ama 15,200 menage zimelazimika kuhama makazi yao na kuelekea maeneo yanayochukuliwa kuwa salama zaidi katika mkoa wa Maniema. Kwa undani, kaya nyingi ama menaje nyingi za wakimbizi hawa ziko katika wilaya za Kabambare na Pangi. Katika wilaya ya Kabambare, menaje karibu 11,040, yani 11,040 zimehamia kutoka vijiji hivyo. Eneo la afya lililopata idadi kubwa ya wakimbizi ni Lusangi likihifadhi kaya ama menage zipatazo 7940, yani 7940, na Kabambare likiwa na kaya ama menage zipatazo 3100 ama 3100, ndivyo inavyobainisha ripoti hiyo ya Mercy Corps. Mbali na vurugu, baadhi ya menaje zimehamia pia kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika kijiji cha Ndalalukala, na mvua hizi zilisababisha uharibifu mkubwa wa mali na kaya ama menaje nyingi zikakosa makazi. Kulingana na taarifa za OCHA zilizotajwa katika ripoti, wakazi wengi walioathirika walipata hifadhi kwa familia za wenyeji katika eneo hilo. Na katika wilaya ya Pangi, kaya ama menaje zipatazo 4,160 ama 4160 menage zimehama kuelekea kwenye eneo la afya la Kampene, pia zikikimbia mapigano kati ya wapiganaji wa Zalendo wakishirikiana na FARDC dhidi ya waasi wa M23 RDF wanaofanya operesheni katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Hali hii kubwa ya uhamaji inaonyesha ukubwa wa mgogoro wa kibinadamu mashariki mwa DRC ambapo wakazi bado wapo kati ya migogoro ya silaha na maafa ya asili huku wakiwa na mahitaji makubwa ya msaada na ulinzi. Na tukisalia huko huko mkoani Kivu Kaskazini, mashirika ya usafiri yanayofanya kazi kwenye barabara ya Goma Butembo yametangaza kusitisha shughuli zao kuanzia jana Jumatano tarehe 25 Machi mwaka huu, na uamuzi huu umechukuliwa kwa pamoja na wahudumu mbalimbali wa sekta hiyo ukitokana na hali ya usalama inayozidi kuwa mbaya katika eneo hilo muhimu. Kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa mashirika hayo, kuzorota kwa hali ya usalama ndicho chanzo kikuu cha kusimamishwa kwa huduma hizi kwa muda. Hifadhi ya Taifa ya Virunga, Parc National de la Virunga, ambayo sehemu ya barabara hii inapita ama inapitia, imekuwa katika miezi ya hivi karibuni kitovu cha matukio ya ukosefu wa usalama. Makundi yenye silaha yamekuwa yakifanya mashambulizi, mitego ama ambush, pamoja na vitendo vya ujambazi vinavyolenga magari ya usafiri wa umma na usafiri wa kibinafsi. Mbali na changamoto za kiusalama, hali mbaya ya barabara nayo imechangia kwenye hali hii. Barabara imeharibika vibaya, jambo linalofanya usafiri kuwa mgumu na kuongeza hatari ya ajali, hasa kwa mabasi na malori yanayosafirisha abiria na mizigo.
Kutokana na hali hiyo, waendeshaji wa usafiri wanasema wanakusudia kuzishinikiza mamlaka za mkoa na kitaifa kuchukua hatua za haraka. Wanadai kuwepo kwa hatua madhubuti za kuimarisha usalama kwenye barabara hiyo, ikiwemo kuongezwa kwa vikosi vya ulinzi pamoja na ukarabati wa barabara hiyo ni muhimu. Barabara ya Goma Butembo ina nafasi muhimu katika maisha ya kijamii na kiuchumi ya Kivu Kaskazini. Ni njia muhimu ya kusambaza bidhaa katika miji mikubwa, kurahisisha usafiri wa wananchi na kukuza biashara kati ya kaskazini na kusini mwa jimbo hilo. Kusitishwa kwa huduma za usafiri kwenye barabara hiyo kunaweza kuwa na athari kubwa, zikiwemo kupanda kwa bei za bidhaa muhimu, ugumu wa usafiri kwa wakazi, pamoja na kuzorota kwa shughuli za kiuchumi katika eneo lote. Na kwa taarifa hii, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ndiko ambako tunakwenda kuweka nukta kwa matangazo ya habari za matukio ya kila siku kwa yale ambayo yanaendelea kujiri katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa kuzidi kupata habari moto moto kutoka kwetu, basi baki sambamba nasi hapa hapa kwenye channel yetu ili ufahidi zaidi kuhabarika na Kibenge TV. Kwa hiyo tukutane kwa majaliwa, asante.